أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Ndugu mtazamaji, tunaendelea na darasa yetu na hasa tukiwa katika eneo la kuelezea kitabu Umdatul Ahkami na mwandishi wake imamu huyu Jalil, mwandishi wa kitabu ambaye tumemtaja hivi punde. Tulisimama kabla mapumziko kwamba alikuwa mstari wa mbele katika ibada na kutoipa dunia nafasi kubwa ikilinganishwa na akhira. Tumesema hivi ndivyo walivyokuwa wanavyuoni wetu waliotangulia. Walikuwa wao dunia wanaichukulia kama ni nyenzo ya kufanikishia akhira, na wala haikuwa dunia ndiyo mwisho wa safari yao kama inavyoonekana kwa watu wa hivi leo. Kadhalik, miongoni mwa yanayotajwa kwa mwandishi wetu huyu, alikuwa mstari wa mbele katika kuamrisha mema na katika kukemea maovu, akitumia zile fursa ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziainisha. Alikuwa bwana huyu anaamrisha mema na anakemea maovu pale ambapo anaweza kuondoa munkar kwa mkono, alikuwa anafanya hivyo. Pale ambapo alikuwa anaweza kuondoa munkar kwa ulimi, alikuwa anafanya hivyo. Pale ambapo ilikuwa hawezi ila kwa moyo wake, basi ilikuwa pia anachukia. Kama ambavyo fursa hizo za ukemeaji wa maovu zimeainishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man raa minkum munkaran, yeyote kati yenu atakayeona maovu, atakayeona mabaya, falyughayyirhu biyadihi, basi ayaondoe, abadilishe mabaya, ayaondoe kwa mkono wake, ikiwa katika mabaya hayo ana mkono wa kuweza kuondoa. Fa in lam yastati, kama hakuweza, fabilisanihi, basi munkari huo auondoe kwa ulimi wake, akemee, aseme, akataze, kiasi kwamba ibainike wazi wazi kwamba huyu bwana amekemea, amekataza, na isitumike kusema kwa namna tu ili mradi mtu kasema, aseme kwa namna ambayo sheria itajiridhisha kwamba kweli amekemea, sheria itajiridhisha kwamba kweli huyu mtu ameukataa ubaya kama ambavyo unapaswa kukataliwa. Ikiwa hakuweza, fabiqalbihi, basi angalau moyoni mwake achukie mabaya yale. Sasa na mwandishi wetu huyu wa Umdatul Ahkam alikuwa anatumia hatua hizo katika kukemea maovu, pale anapoweza kwa mkono wake akifanya, pale inaposhindikana kwa ulimi wake alikuwa anafanya, pale inaposhindikana basi ilikuwa angalau anachukia. Ndugu yangu mtazamaji, mwanachuoni wetu huyu ni bingwa kama tulivyosema katika viwanja mbalimbali ikiwemo vya sheria na hasa katika ulimwengu wa hadithi. Alifanikiwa kuandika vitabu vingi katika maisha yake. Wanavyuoni walioelezea historia ya maisha yake wamefikia kutaja vitabu vifikiapo 40. Wanasema alitunga vitabu takriban 40 katika nyanja mbalimbali zinazogusa sheria, ikiwa ni pamoja na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema vitabu ambavyo kila alipotoa kitabu, kwa maana kilipotungwa, jamii ya wasomi wanavyuoni wa wakati huo walivipokea vitabu hivyo kwa kuvikubali. Kila mtu alivipenda, kila mtu aliviona kwamba vina manufaa makubwa na vinakidhi vigezo vya sheria. Miongoni mwa vitabu adhim alivyovitunga mwanachuoni wetu huyu ni kitabu chetu hichi ambacho tumedhamiria kusherehesha hadithi zake, kinachoitwa Umdatul Ahkami min Kalami Khairil Anami. Umdatul Ahkami min kalami khairi al-anami. Kitabu hichi kama tulivyosema kilipendwa na wengi na kilikubalika, na mtiririko wake ni kama ule wa Bulugh al-Marami, kwa maana ameandika mwandishi, ametukusanyia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoendana kwa wasomi na vile na ile milango ya fiqhi kuanzia kitabu tahara mpaka kitabu cha mwisho katika vitabu vya fiqhi. Na tukisema vitabu hapa kwa maana zile maudhuat. Na kitabu hichi kimepata kukubalika, kwa hivyo wanavyuoni mbalimbali walifikia mahala kusherehesha kwa lugha za Kiarabu. Miongoni mwa wanavyuoni waliotangulia ni Imamu Ibn Daqiq al-Idi. Yeye amesherehesha kitabu hichi kwa kuandika kitabu kilichojulikana kwa jina Ihkamul Ahkam Sharhi Umdat al-Ahkam. Kitabu hichi Ibn Daqiq al-Idi amefafanua hadithi za Umdatul Ahkami na kuzitolea ufafanuzi, lakini pia kuchambua na kutohoa ahkami mbalimbali za sheria, kwa maana hadithi hii inafundisha 1, 2, 3 mpaka mwisho. Mwanachuoni huyu ambaye tunasema ameutumikia Uislamu wake na jamii ya Waislamu kwa njia ya maandishi, kwa njia ya waadhi, kwa njia ya kukemea maovu, kwa njia ya kuamrisha mema, lakini ametuachia urithi mkubwa wa vitabu kama nilivyosema, ikiwemo hichi sharhi ya Umdatul Ahkam hii niliyoitaja Ihkamul Ahkam, lakini pia ziko nyingine zimeandikwa na wanavyuoni wa miaka hii ya karibuni, ukiacha wakale, kama vile Imamu Al-Bassam, yeye ana kitabu Taysirul Allam Sharhi Umdatul Ahkam, nacho ni katika vitabu vizuri sana vilivyoandikwa katika kufafanua kitabu hichi adhim. Ndugu yangu mtazamaji, mwanachuoni wetu huyu kama ilivyo wengine, baada ya kuutumikia Uislamu na jamii ya Waislamu kwa mawaidha yake mazuri, kwa nasaha zake mbalimbali, kwa uandishi wa vitabu vyenye thamani na vinavyopendwa na vyenye ufafanuzi mzuri, lakini pia kwa kuamrisha mema na kukemea maovu, ilifikia mahala, pamoja na kuwa jamii ilikuwa inamhitaji sana sana sana, lakini uhai nao ni dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilifikia mahala imamu huyu aitikie wito wa Mwenyezi Mungu kama walivyo wengine. Wanasema walioandika tarjama yake, mwanachuoni huyu alifariki dunia siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne kama tujuavyo ni katika masiku ya wiki, mwezi 23, ilikuwa mwezi 23 au tarehe 23 mwezi wa Rabi' al-Awwal, kwa maana mfungo 6 mwaka 600 Hijria. Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mwanachuoni wetu huyu rehma zilizokunjuka, ajalie kazi zake alizozifanya ni katika mizani ya wema, kwa maana ya kwamba mwanadamu siku ya malipo atapimwa amali zake. Kwa hivyo sisi twataraji miongoni mwa amali njema zitakazopimwa ni vitabu hivi alivyotuandikia, ikiwemo Umdatul Ahkami. Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe mwanachuoni wetu huyu, ampe rehma zake, ajalie kuwa pepo ya juu kabisa Firdausi ndiyo mahala pake, na atujalie hivyo sisi sote. Lakini pia twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe Na hizi kazi za kiilmu alizozifanya mwanachuoni huyu, vitabu alivyoandika, nasi tufate nyayo na tupite mle mle walimopita wema waliotangulia. Ndugu yangu mtazamaji, tumeona tutoe mwanga kidogo juu ya huyu mwanachuoni. Kama tulivyosema ni kwamba unaposoma kitabu ukishajua uwezo wa ilmu alionao mwandishi, ukishajua wasomi wengine, wanavyuoni wengine ni namna gani walienzi ilmu na kazi ya huyo mtu, hii katika uwanja wa ilmu kwa watafutaji ilmu inajenga thika, inajenga hali ya uaminifu. Yaani mtu unaamini kwamba ninachokisoma ni kitu ambacho kina thamani, kwa sababu kama tunavyojua dunia ya leo uandishi unaendelea kuwepo, lakini unaweza ukasoma kitu ukajiuliza, huyu mtu aliandika alitaka nini? Alilenga kitu gani? Alikusudia nini? Maana yangu ni kwamba inawezekana ikawa kitu chenyewe hakina thamani iliyokusudiwa. Lakini Umdatul Ahkam ni kitabu ambacho unaenda mtu na kutembea kifua mbele, kwa sababu unasoma kitu kilichokubalika, kitu chenye thamani, kitu ambacho kimeandikwa na mtu anayejua nini anafanya, nini anaandika na kwa nini anaandika na kuna nini kitakachofuatia juu ya uandishi wake. Ndugu yangu mtazamaji, kwa hapa tulipofikia kuhusiana na mwandishi wetu huyu, naona hakuna sababu ya kusema mengi juu ya tarjama yake. Machache haya tuliyoyagusa yanatosha kuhusiana na tarjama yake, bali tuendelee na hatua nyingine. Hatua nyingine ambayo tunataka tuizungumzie hapa, Umdatul Ahkami ni kitabu kinahusu fani ya ilmu ya hadithi. Yaani mwandishi amekusanya ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kama nilivyosema katika maudhuati, katika milango mbalimbali. Kwa hivyo tunataka tugusie pia kiasi juu ya ilmu ya hadithi na umuhimu wake. Katika hili, mtazamaji wangu, ningependa wewe na mimi tufahamu kwamba katika Uislamu au dini ya Uislamu, msingi wake mkubwa na jengo lake kubwa imejengewa katika ilmu. Yaani bila ya ilmu huwezi ukasema huu ni Uislamu. Msingi wake na jengo lake kubwa Uislamu ni ilmu. Na tunaposema ilmu, maana yake ni kwamba kujua jambo kama lilivyo kwa uhakilisia wake na uhakika wake, ni kuijua haki kwa dalili yake. Unaujua udhu kwa dalili yake, unaijua zaka kwa dalili yake, unaijua hija kwa dalili yake. Si mtu tu anayefuata hivi kibubusa, hapana. Kwa maana hiyo tunaweza kusema jengo la Uislamu wetu ni ilmu, na ilmu ni kuijua haki kupitia dalili yake. Na dalili za ilmu ya dini pamoja na vingine vitakavyotokana na hiyo, lakini dalili za sheria ni Qur'ani tukufu na mafundisho yaliyothibiti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni Qur'ani na Sunna. Na ndio maana imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maisha yake yote haya alisema katika hatua zake za mwisho, taraktu fikum ma, nimekuachieni kitu ambacho kwamba in tamassaktum bihi, mkishikamana nacho kikweli kweli, lan tadillu ba'di abadan, hamtopotea baada yangu kamwe.
Bali mtakuwa katika njia na usalama kabisa kabisa, mtakuwa katika hali ya kuongoka na kunusurika. Lakini mkiachana na hiyo, hali itakuwa si nzuri. Ndugu yangu mtazamaji, tunapotaka kuelezea hadithi panahitaji muda kidogo. Kwa hivyo insha Allahu taala nakukaribisha katika kipindi chetu kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك.
أصلي.